Mkuu kabla ya kuanza kazi siku baada ya siku, lazima kwanza angetawadha hapa birika hili ambalo jana tuliona limetengenezwa na vioo vya wanawake. Inasemaje mtumishi wa Bwana?
Inasema, fanya na birika la shaba
Akaambiwa fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea.
na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania
Kia ameambiwa aweke kati ya hii hema ya kukutania na hii madhabahu imeambiwa iwekwe hapa.
na madhabahu, Nawe utalitia maji,
Nawe anaambiwa aweze kutia maji.
na Haruni na wanawe
Sikia, watu ambao walifaa kutumia hayo maji na Haruni na wanawe
wataosha mikono yao na miguu yao humo,
walikuwa wanatawadha miguu na mikono yao hapa.
hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini
Kwa nini? Teremka. Wataweza kujiosha majini ili barikiwa sana, ili waweze kukubalika na wasiweze kufa, lazima wangetawadha, lazima wangetawadha.
ili wasife.
Kwa maana maji inaonyeshana kuondolewa kwa dhambi. Maji inaonyeshana kwa njia ya imani mwanadamu kutakaswa. Tito 3 aya yake ya 5. Wapendwa, Walawi akiingia tu hivyo, kwanza ni kutawadha. Kama angetawadha haingeweza kukubalika na angeweza kufa kabla hajamaliza kazi. Kwa hivyo ili asife, lazima kwanza ajitawadhe, wokovu wao. Imagine kama hakungekuwa na makuhani, wanadamu wangekufa namna gani? Inasemaje mtumishi wa Bwana?
Tito 3:5.
Maji
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuosha kwa kuzaliwa kwa pili
si kwa sababu ya matendo ya haki, bali kwa rehema yake. Sikia, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili.
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Barikiwa sana. Watu wanapooshwa wanafanywa upya kwa njia ya imani. Walawi walikuwa wanatawadha hapa kwa imani, dhambi zao zinaondolewa. Sasa wanaweza patanisha wana wa Israeli siku baada ya siku. Na hii walikuwa wanafanya daily, kila siku. Lazima watu wangeleta sadaka zao, lazima wanadamu wangewaua hapa, lazima wanyama wangewekelewa hapa, na baada ya kuwekelewa lazima moto ungekuja baadaye. Kitabu cha Waebrania 9 aya yake ni ya kwanza. Sikia, akishamalizia kazi hapa, makuhani wanaingia katika patakatifu. Ndipo hapa na tunaambiwa kulikuwa na vitu gani katika patakatifu. Hapa walikuwa wanafanya kazi kila siku, na hapa walikuwa wanafanya kila siku kwa ajili ya mtenda dhambi, ili mtenda dhambi aondolewe dhambi zake, wokovu wao, ili dhambi ziondoke, lazima hii kazi ingefanyika. Na ndiyo maana jana nikawa nakuuliza kama ulikuwepo wakati wao, na leo labda hauna kondoo ama labda hauna hata kuku, ungewezaje kusurvive? Ungewezaje kusurvive na hauna hata kuku? Na ndiyo maana unafaa ushukuru Mungu kwa sababu ulizaliwa wakati huu. Kwa maana wanadamu wengi mungeua wanyama na wakiisha dhambi unauliwa. Kwa maana wakati huo kama hutafanya hivyo, tutakuja kuona nini kilikuwa kinafanyika. Wapendwa, lazima hapa kungefanyika kazi kila siku, na hapa lazima makuhani wangeingia siku baada ya siku, wapatanishe wanadamu na Mungu wao. Dhambi.